Serikali imeahidi msaada kwa Wakenya ambao wameathiriwa na nzige waliovamia mashamba yao na kusababisha uharibifu mkubwa. Waziri wa Kilimo Peter Munya alisema haya alipokuwa akizindua timu itakayokuwa ikichunguza athari za nzige. Munya alisema kuwa ripoti kamili ya athari ya nzige itatolewa tarehe 15 mwezi wa saba na kuwezesha serikali kujipanga jinsi itakavyofidia kila aliyekumbwa na changamoto ya wadudu hao. Munya pia alipokea msaada wa bilioni 15 na magari 16 atakayosaidia uzalishaji wa samaki nchini.
We want to assure the general public and the communities and families that have been affected by the desert locusts invasion that the government is ready and willing to come and support you to rebuild back your livelihoods that have been affected by this menace.
These vehicles are going to six, to the PMU first of all, this is the Project Management Unit, and to 6 counties. The others, you will get the vehicles. My request to the government here, national government, and to the county governments is, please let these vehicles be used for what they are intended.